Mm.
Mi unajua kwenye kuperuzi peruzi huko kutafuta tafuta, wengi huwa tunaishi kwa hisia na hatuishi kwa facts.
Naam.
Unajua kuna hisia alafu kuna fact. Fact ni ile kweli. Nakumbuka nilivyomuuliza nani, I mean Arafa jana kwamba so jana juzi nafikiri, wakati namuuliza swali mume wake alikwenda kumchumbia vipi ndugu zake walipojua kwamba kijana wao anaenda kuoa binti ambaye ana changamoto ya sickle cell.
Mm.
Umeona ile jibu alionijibu?
Ndio.
Mimi hofu yangu ilikuwa je, walimdiss, walinyanyapaa? Akasema yani unapata wapi yani hiyo fursa ya kuninyanyapaa? Kwa sababu mimi nitakuja na nini na facts.
Eh.
Facts.
Na kwenye facts ndio humo tunapotakiwa kuishi na sio kwa hisia.
Mm.
Ukiishi kwa hisia mbona utalipuka kama hivi Fidukiwa alivyolipuka?
Mhm.
Sihitaji marafiki.
Ndio.
Oh, yes, katoka kuimba hahitaji marafiki, lakini
Eh.
Ehe.
nakuhakikishia anao.
Mm.
Sio kweli kwamba hana, ila labda watakuwa wachache ambao kawaona wenye manufaa. Kinachotuponza sisi wanadamu huwaga tunachaguaga mume wa kukuoa au mke wa kuolewa, na lakini marafiki unajikuta tu kawa rafiki yako, yani hata ukijiuliza imekuwaje kawa rafiki yako, yani hata uelewi, yani ulikoanzia wala mlikoishia, eti kwa sababu labda mnaswali pamoja msikiti mmoja, au labda mnasali pamoja kanisa moja, au labda kwa sababu tunafanya kazi maeneo haya, sasa basi najikuta tu basi automatic tu Asha anakuwa rafiki yangu.
Ilikuwaje kuwaje? Mm.
Kumbe ukute Asha hana vile vya kwangu ambavyo ninaweza nikavichukua nikavifanyia application kwenye maisha yangu vikanisaidia. Kumbe ukute Rita hana vitu ambavyo Yusta vitamsaidia, atavinyonya kama sponge inavyonyonya maji ili vikamsaidia kwenye maisha.
Mm. Mm.
Kwa sababu tu basi tunafanya kazi pamoja ndio basi ndio tu.
Ndio tuwe marafiki.
Sio kweli. Yaani kama tunavyochagua mke wa kuoa au mume wa kuolewa naye, na kwenye marafiki mimi nafikiri kuna haja hiyo. Tukijipa nafasi ya kufanya tathmini, ukiona anakukaribia sasa yani kwa sababu ushafanya tathmini, ukiona anakukaribia yani huyu kwa namna alivyo, huyu siwezi kwenda naye, hapo tutakuwa salama.
Ni kweli.
Kwa sababu kitaalamu kuna utafiti mmoja mimi nimeupitia,
Yeah.
Mm.
umeandikwa kwenye mtandao wa kijamii. Kuna hii ni blog hii inaitwa Mwalimu Msema Kweli.
Mhm.
Ehe.
Akaandika hivi, umuhimu wa kuwa na marafiki wa faida.
Naam.
Ehe.
Umenielewa eh?
Tupe na sisi tufaidike.
Kwamba ikiwa utapata watu sahihi wa kuambatana nao utajivunia, kwa maana watakushauri, watakukanya na watakuelekeza namna sahihi ya kufikia ndoto zako maishani. Na hapa kuna ukweli, kwa sababu ndugu yako anaweza sikueleze ukweli.
Sawa sawa. Na hata ukimsikia Fid Q kuna mstari mmoja amesema hivi, je, rafiki yako ni yule kwamba ukimuudhi hapo hapo anakulopokea, au ni yule anakuperemba hapo anaenda anakaa kule labda azungumze na mtu mwingine aanze kukusengenya?
Mhm. Anaanza kusengenya sasa.
Rafiki yako ni mtu wa namna gani?
Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo mimi kwa kumalizia niseme tunahitaji marafiki.
Mhm.
Kinachotuponza ni sisi wenyewe.
Mm. Namna ya kuwapata au marafiki.
Yaani namna ya kupata, yaani unajikuta tu automatic. Mimi nikuulize Yusa, huyo shoga yako.
Mm. Shoga yangu mama yangu.
So shoga yako kwa sababu mmesoma naye.
Shoga yangu mama yangu mwenzio sasa hivi.
Haya, ngoja nimuulize msikilizaji, huyo shoga yako kwa sababu tu mlisoma wote shule ya msingi au mlisoma wote sekondari au mlisoma wote chuo?
Chuo.
Yaani sio sababu ya kutosha ya huyo mtu, kwa sababu rafiki ana uwezo wa
Kwa mfano nakumbuka
Au kukubomoa.
kukujenga au kukubomoa.
kuna mmoja ambaye tulikuwa kwenye urafiki. Sasa nataka niwape mazingira ambayo tulikutana na huyo dada.
Mm.
Huyo dada mara ya kwanza tulikutana, yani pale mimi nilipokuwa naishi, yeye alikuwa na boyfriend wake. Sasa alikuja, shoga ile na mimi naye nina moyo wa huruma ambao saa nyingine mwenzangu unanitiaga matatizoni.
Unakuponza.
Ehe.
Yule dada alikuja pale sasa kaja kwa yule boyfriend wake. Sasa mimi yule kaka huwa namuona, yani wadada wengi wengi wanakuja. Sio, unanielewa vizuri.
Ndio.
Lakini roho yangu tu ikanisukuma kumueleza yule dada. Nikamwambia sikiliza nikwambie kitu. Yaani hapa wewe yani haupendwi. Huyu kaka ni ana wanawake. Yaani hapa leo asubuhi yenyewe kaondoka mdada mwingine kabla ya wewe kuja.
Mama.
Nikamwambia sasa kwa nini usiachane naye? Umeona? Akasema kweli. Nikamwambia kweli vile dada nakwambia. Kwa hiyo yule dada haikuishia pale, yule dada alipotoka pale, yani akakaa kwa hiyo lile linamchukucha moyoni. Akakaa mwisho siku akamwambia yule kaka kwamba wewe kumbe una wanawake hapa wanaingia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Natumai
Ambaye
Hakukutaja kweli.
nataka kusema hivyo.
asinitaje hiyo vipi, kanitaja shoga yangu.
Mama.
Akanitaja. Aliponitaja yule kaka baadaye akanifuata.
Mama yangu.
He?
Mhm.
Nikamwambia ngoja, nikamwambia kwani yule ni mwanamke wako? Hivyo. Nikasema mimi nimemwambia, mimi nilikuwa tu namuuliza wewe ni dada yake na huyu kaka, sasa ikabidi nibadilishe
Safi ukatwist.
Kana kuona.
Nikamwambia mimi nimuuliza tu kwamba huyu ni kaka yako, maana wifi yako ameondoka hapa leo asubuhi.
Mimi sijui kama ni mwanamke kama ni mpenzi wako. Sasa yeye unamuuliza vitu kama hivyo vya nini? Huo ni umbea, wanawake sio mkoje, wewe inakuhusu nini? Awe dadangu mpenzi wangu unamuuliza vitu kama hivyo vya nini?
Ndio.
Kwa hiyo nikajua kabisa yule dada moja kwa moja. Sasa yule dada na yule kaka alivyokataa, lakini mwenyewe pia akawa anajiridhisha. Sasa kuna siku akaja bila taarifa. Wakati anakuja shoga, yule kaka yuko na dada mwingine ndani. Na huyo dada aliyoko ndani ametoka mkoani, kampata mshikaji mkoani.
Asante. Nda kusema Arusha.
Sio ulijuaje? Ulijuaje? Kwanza ulijuaje?
Bado Arusha tena?
Kweli sijajua mimi nimesema tu.
Watu wa Arusha.
Na huyo dada kweli alikuwa ametoka Arusha.
Asante.
Katoka Arusha kaja Iringa. Sio
Ndio.
Ehe.
unanielewa vizuri.
Ehe.
Kwa amefika pale usiku dada yule, kaka yuko chumbani na jambo jipya lilotoka Arachuga wa Iringa pale kafika.
Ehe. Asante.
Kuingia ndani mama anakuta. Anajifanya sasa yule wa Arusha.
Kigugumizi,
Kwa mujibu wa kaka kwamba pale ndio amekufa ameoza na huyo ndo ategemea kumuoa.
Kafika. I say.
Sasa anaanzaje?
Mhm.
Sasa yule dada alofika alichokifanya na yeye kaenda kajitupa pale kitandani.
Asante. Kwamba na mimi hapa kwangu vile vile.
Sasa yule anashangaa, we ni nani? Yani ni vipi? Yeye mbona sikuelewi? Kwa hapo ndo mwanzo ulipoanza na yule dada akasema, jamani nashukuru sana. Yani hii umekopo maana nisingejua japo ilimuuma nini. Lakini pia baadaye kuna siku nikamkuta anauza bidhaa zake, nikamwona mbona anauza kinyonge. Nikamwambia sasa dada, kwa staili utauza kweli?
Ukampa training kidogo pale.
Nikamwambia mlete. Kwa nikaanza pia kumsaidia kuuza pale pale, unaona alifika maeneo ofisini kwetu. Kwa nikaa namsaidia kuuza pale, nampigia promo, alijikuta ule mzigo wote umeisha.
Umeisha.
Kwa pale ndo tukaanza kuwa marafiki. Kwa jioni nikaenda nikamtembelea kwake, tumeenda tumekaa kwenye urafiki almost ila hivyo yani. Na urafiki hata ulipokuja, yani sasa hivi tumebaki tu ni watu tu wa kawaida ambao tuliwahi kuwa karibu sana. Lakini
Nimejifunza kitu mwenzangu, nitaanza sijui sasa kama nitafita, nataka niwe rafiki wa Yusta.
mimi sasa hivi sihitaji rafiki.
Unajua kwa sababu gani? Nataka nikupe maua yako afu kabla hujasema jamani.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo Yusta.
Au niishi humo ulivyotuambia.
Uishi humu wehe.
Yule dada alivyoambiwa kwamba huyu mwanaume bwana ana wanawake wengi, akaenda kupeleka ujumbe akamtaja na Yusta. Lakini Yusta kwani alimtupa?
Na kumtupa bado alimrejea.
Umeona eh?
Si ndio maana akasema ana moyo wenye huruma zake.
Mashallah. Umeona eh?
Kwa hiyo jamani, kiukweli tunahitaji marafiki, ila kabla hajaingia kwenye maisha yako, mtafakari, mtathimini, uone kama ana vitu vyako, huyo atakusaidia, kwa sababu bwana, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Naam.
Kabisa.
Naam.
Tusipake pake rangi.
Alafu jipe muda, jipe muda, utamjua tu, utamjua.
Ni kweli.
Alafu ukisha mbaini usimng'ang'anie kwa sababu tu yani mmezoeana. Sio sababu tosha huu ya mazoea kwamba ndo mtu awe shoga yako awe rafiki yako.
Atakuharibia. Nakumbuka kwenye pilika pilika za Mama Mongella alisema rafiki yako anakusindikiza. Kipindi yeye ana zile kampeni zake za huku chini kwa chini, anasema
Sawa sawa.
Alikuwa na rafiki.
ana rafiki yake ambaye alikuwa anamsindikiza.
Yeah.
Anasema hata kuna time ana hata hela anamnunulia sola, maana kaongea sana, kunywa sola rafiki
Yes.
Wapo watu
yangu.
Ndio.
wazuri.
Mashallah, Mungu atujalie tuwe na marafiki kama hao.
Yaani unajua kuna watu, mimi naangaliaga our story. Kuna rafiki pale ya nani, Tulai na Feris.
Ni kweli lakini.
Jamani, Tulai ni bonge la shoga. Mpaka mimi natamani nipate shoga kama Tulai.
Kama yule.
Kwa hiyo tuwe na marafiki lakini tuchukue tahadhari.
Kuomba Mungu kwa kweli, ni kuomba Mungu.